Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, ukishasikia sauti hii jua kabisa hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo unapata habari za kimichezo, lakini pia tunaongea na mashabiki mbalimbali wa timu tofauti tofauti kutokea NBC Premier League, lakini kwa wale ambao wanafuatilia na ligi zingine huwa tunachambua hapa mipira tofauti tofauti. Wewe ambao ya subscribe ndio muda wako huu wa kusubscribe, na yule ambaye anatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii usipite bila kutufollow kupitia Instagram, Facebook, TikTok kwa jina la Badilika-tv. Mbele yako ni mzee Mangia, wengi wanamjua wanaofuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mzee Mangia bana, tumekuja kwako baada ya bodi ya ligi pamoja na TFF kutoa mkeka wa adhabu ikiwemo Simba Sports Club kulimwa faini ya milioni 500 zikigawanyika mara mbili kwa kuwa mashabiki wa Simba Sports Club wameendelea na tabia yao ya kurusha chupa viwanjani. Lakini pia bodi ya ligi pamoja na TFF hawajawacha mbali majirani zenu Dar es Salaam Young Africans kwa kumfungia Mudathir Yahya mechi tatu baada ya kumpiga mchezaji wa Pamba Jiji kiwiko. Tuanzie kwanza na hapo na adhabu yenu kwanza nyie Simba Sports Club, kwa nini mnakuwa na matukio ya mwendelezo ya kurusha chupa uwanjani?
Ndugu mwandishi, matukio hayo ya kutengenezwa Simba, ukiona kija uwanjani Simba maka juzi Simba kapewa mashabiki bora uwanjani Benjamin Mkapa, uwanja umejaa, ubora wa Simba mataifa, mechi zote haijawahi kutoka baraka kama hii, akiba la hii mechi nyingi kutokea mashabiki wengi kutengenezwa kama mechi ya Chamazi nyuma Simba na Azam ayarusha chupa, sio mashabiki wa Simba, ni Mchome na Daudi Godi Yanga
Wewe bwana, wewe mzee Mangia, Mzee Mangia na uhakika kabisa ukisema?
Eh? La. Nimewaona yakobo Chamazi upande wa jezi za Azam wote, Daudi Yanga na Mchome wao chupa uwanjani, sio mashabiki wa Simba. Si Simba tuna ujinga huo. Mechi ya Pamba hivyo hivyo, mashabiki Yanga Afrika sio wa Simba. Yaani hizi adhabu zikija ni kama ni Simba, sababu ni mechi ya Simba, kumbe sio. Mtu kaangalia kavaa jezi gani? Akavaa jezi ya Simba, kavaa jezi ya Azam. Ya hii Simba je kuadhibiwa, bodi ya ligi ifanyie kazi, sio tu adhabu tu kuichafua kabla ya Simba. Hapana, Simba ujinga si hatuna. Wenye ujinga ni Yanga Afrika ni sio Simba shehe. Sababu ya adhabu kila mara Simba wa Simba inatuma sisi na Simba Mchoma Daudi Yanga unafanya utumbo ule uelewe, lakini sio Simba. Ukienda mtandao ukifanya review, ukienda unamwona Mchoma Daudi Yanga, mashabiki wangu na Azam ndio chupa uwanjani wao, mbona refari mbona hajaadhibiwa? Ndalagija kafanya kosa mpaka leo, au nani mtu mechi kamishna ufundi wa Azam, benchi ya ufundi kanyanyuka kule benchi, kaenda kwa mkota mpira kampa kitu. Mechi ya Yanga kwa Mkapa hivyo hivyo, huyo mtu mbona mfuatilii? Wanaangalia Simba tu. Boliboza kwa kapewa kitu kama elizi. Ukaangalia kuna video hata mimi ndio Simba naambia juu. Angalia mechi Simba na Azam. Huyo mtu anaenda kwenye benchi kakutana na Boyboys kampa nini? Kama anaweza upepo kikaina ruhusiwi, anaweza mtu wa TFF. Wewe kwenye benchi ya unaandika kwa nini? Sababu tukio Azam, mechi ya Azam wakafuta, kisi tunaona live. Waangalie wakisita hivi wanafuta kwenye mkanda, wanafuta Messi dan si Azam mechi kwa matukio wanayafuta tena ya muhimu. Lakini kama kacheza faul mchezaji wa Azam mwaka mzima unarudiwa, hakika akicheza mchezaji wa Simba au Yanga tukio inafutwa. Lakini kwa hili waangalie mtu wa benchi ya ufundi wa Azam kanyanyuka kana kwamba Boyboys kitu kampa mechi ya Yanga na Azam kwa Mkapa hivyo yule yule karudia tena, lakini mashabiki kwa vivu uwanjani wanazidiwa wa Simba. Mbona hizi mbona alifanya hajaadhibiwa mchezaji wa Azam mechi ya ufundi, benchi ya ufundi kanyanyuka kupa kitu Boyboys mkuta mpira na yeye sio kitu chochote kile kumpa kitu kama ilizi. Mbona afanyii kazi refari mpaka leo? Leo ni kuadhibu Simba, refari mechi Simba na Azam, Simba anaadhibiwa pia faini milioni 5, refari amemwacha bila ligi. Wao na macho ama sisi macho? Kamati ya masaa 72 haina macho, bodi ya ligi haina macho, TFF haina macho. Maana yake mwenyekiti wa bodi ya ligi si Azam, mwenyekiti wa bodi ya ligi ni kiongozi wa Azam, ndio maana kacha timu yake. Mwenyekiti wa bodi ya ligi ni Azam. Kwani hata mechi ya JKT kafanya mangapi Azam? Mechi ya Fountain Gate Azam ashinde kwa nne, Kwa tuka kafanya benchi ya ufundi huyo karudia tena mechi ya Azam na JKT, huyo huyo karudia tena ujinga mechi ya Azam kwa Mkapa na Yanga, mechi ya Azam na Simba Chamazi, huyo karudia. Ya huyo ile kuzibu Simba, anapigwa faini kumchafua kama Simba. Simba itabakia Simba, Simba itabakia Simba. Na Simba itabakia kwa ubora wake wa CAF. Yeye atabakia tu ndani, wacha ungane na Yanga kumpiga Simba mande. Acha kisha gundua mchezo wao, wacha ungane Yanga na Azam, wacha ungane. Sisi tushagundua mwisho utafika, inajulikana nani mbichi, nani bingwa, nani nafasi ya pili. Ndio maana Azam hivi anashangaa Simba kudraw na yeye kacha pointi 4 mpaka sasa kazidiwa pointi 5. Kazidiwa pointi 5. Kwa hiyo timu ya ubingwa Azam unajua mechi 10. Unajua mechi 10. Mechi 10 wastani kila mechi pointi moja moja. Ndio 10. Kapata pointi 10. Kapata pointi 10. Nyumba Azam kapata pointi 20. Kapata pointi 10, 10. Manake Azam sio timu ya ubingwa. Ni timu ya siasa, sio timu ya football share. Kama timu ya ubingwa, sasa leo wanaongoza ligi yeye. Wewe una kila kitu. Una uwanja, una academy, kila kitu. Uwanja ukoje wa mazoezi? Uwanja game ukoje? Wewe unakosa kuchukua ubingwa. Na timu ni ya mtu, sio mashabiki sasa. Hata timu ya mtu ukiangalia uwanjani akijulikani, uwanja wa Chamazi ni mdogo, ndio maana kafu hatua makundi ya utumwa wa Chamazi ni mdogo, security yake mdogo. Kwa kushanyia tu tunafika kwa Mkapa Mbweni haufiki. Ndio maana akasema uwanja wa Chamazi mechi ya Simba tarehe 5 akatoa pasi siku Jumapili. Mashabiki wengi hapa kwa mchezo wao walibakia nje. Kakosa mapato wengi, watu wa mkoani walikosa mapato uwanjani. Ndio maana hii mechi ikumbusha Simba mechi ya ufunguzi Tanzania kiingia shilingi 15,000 uwanja ukajaa kwa Mkapa. Akiwa mechi kubwa hapa Chamazi, uwanja Sambusa, mashabiki 6,000, uwanja hapa na hapa. Hata kuisha Kayoko anasikia, Nado anasikia, Kapombe anasikia. Sio uwanja choo kwanza, huna choo cha public. Ile mashabiki 90 watu wanakuja pembeni, unafungua mlango pembeni huku sasa kupiga picha tu. Kuna pori kojeni, kaambia jamani, huu ni uwanja, mbona hamna choo? Mbona hamna choo? Oh, wewe una uwanja kama sio maneno, maana kafu hata kucheza mechi ya makundi hapa, hata makundi wapeka Zanzibar na Benjamin. Kwa nini? Uwanja mkubwa una security kubwa, hata ulinzi unakuwa huko makini. Chamazi ulinzi hakuna. Ya akipigwa mtu pale, maana yake uwanja uko ni mdogo, watu ni wengi. Ndio hivyo, bodi ya ligi ina shida, chama cha mchezo kuhusu kucheza Chamazi. Kwa sababu mechi ya Simba zote, Simba na Yanga dabi ni Benjamin. Akila hii au Azam akacheza Chamazi. Lengo lake Simba mfunge, mechi ile kwenda draw. Azam iko nafasi ya ngapi?
Tatu.
Ya tatu. Maana na watu wenyewe usipoangalia watu wamshusha. Kama JKT iko serious, sasa JKT iko nafasi ya tatu JKT. JKT mechi ya kushinda haiko serious. Kama JKT iko serious, sasa JKT iko nafasi ya tatu. Ona draw 10. Unagombana Simba na Yanga ubingwa, una draw 10. Ona kila kitu, una kocha bora Florent Ibenge. Una draw. Ndio maana Ibenge anasema hapa hamna timu. Ibenge, kocha mpira Simba. Hamna timu. Florent Ibenge alisema. Mechi Chamazi, mechi Mkapa alisema hamna timu. Kama Azam inacheza tu. Hamfuri Ibenge wapeka makundi. Wakakaa miaka 100 hata makundi haijui. Njoo kwenye mechi ya maamuzi, mechi ya maamuzi wanaisha makundi. Tuko na Wydad, tuko kwenye goli 2-2. Chai karudi nyumbani. Yeye anataka kucheza makundi. Kwa mwaka kakaa miaka 12 Azam. Ibenge ndo kapeka makundi. Na Ibenge hata kada Azam.